Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema Tanzania imefanikiwa kupunguza maambukizi mapya ya malaria kwa asilimia 27 kutoka watu 164 hadi watu 119 katika kila watu 1000 kutokana na kuongezeka kwa vipimo vya malaria, matumizi sahihi ya dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya kutolea huduma za afya. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anayo taarifa zaidi.
Akifunga mkutano wa mawaziri wa afya wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Africa SADC uliokuwa ukijadili namna ya kukabiliana na ugonjwa wa malaria, Mheshimiwa Samia amesema Tanzania imefanikiwa kujenga kiwanda cha dawa ya kuua vijidudu vinavyosababisha ugonjwa wa malaria na kutoa wito kwa nchi wanachama kununua dawa hizo ili kujenga umoja katika kupambana na malaria.
Nitumie fursa hii kuhamasisha nchi za SADC. Nilifanya hivyo kule Namibia tukiwa kwenye SADC Summit, kuomba nchi za SADC kununua dawa inayozalishwa kwenye kiwanda hiki, kwa sababu wote tukitumia dawa hizi, nchi zote za SADC tukifukiza, tukinyunyiza, basi tunaweza tukapiga vita malaria kwa nguvu moja.
Akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema Tanzania kama zilivyo nchi nyingine wanachama wa SADC inaunga mkono jitihada za kutokomeza malaria katika ukanda wa SADC kwa kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za afya tangu kuasisiwa kwa taifa hilo.
Mwaka 1999 ambayo iliridhiwa mwaka 2004 kwa ajili ya kutoa mwongozo wa masuala ya afya na ukimwi katika jumuiya ya SADC. Aidha, katika kuhakikisha utekelezaji wa itifaki hii unafanikiwa, jumuiya ya SADC iliandaa mpango mkakati wa maendeleo wa kanda kwa kipindi cha miaka 5, Regional Indicative Strategic Development Plan, kuanzia mwaka
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Africa SADC, Dr. Stergomena Tax amesema jumuiya hiyo inajitahidi kufikia malengo ya pamoja ya kuhakikisha uchumi unakuwa na kiwango cha maisha kinaboreka.
Common future without a health population. That goes without saying. It is encouraging that the SADC region continues to make steady progress towards attaining or the attainment of health and well-being of the peoples of Southern Africa.
Hatuwezi kufikia kupata mustakabali wa kawaida bila kusaidia watu wetu. Tunahamasisha nchi za ukanda kuendelea kufanya maendeleo zaidi kuelekea kufikia mafanikio yote ya kiafya na ustawi wa watu wetu wa Africa.
Among others, the region has realized significant successes in building and strengthening national health systems in addressing major diseases of public concern.